Of the leadership of this area kwa sababu ya maneno ambayo inasemekana inawekwa nguvu kufinya wakulima wa kahawa, haswa katika maneno ya kuuza kahawa na kulipa kahawa. About 2 months ago, Minister wa Cooperatives and Small Enterprises, Bwana Oparanya, alikuja hapa Kiambu na akafanya mkutano. Na hiyo mkutano alielekeza ya kwamba anataka sasa kulipa wakulima kupitia ule mtandao unajulikana kama DSS, Direct Settlement System. Na sisi ambao tumekuwa kwa kahawa miaka mingi tunaelewa ya kwamba huo mtandao, ingawa serikali inataka kusema kama singizio, unakuja kulipa mkulima pesa yake kwa mfuko yake, uko na hitilafu ambazo zitafanya sekta ya kahawa ipatwe na shida kidogo. Kwanza, DSS is a private platform, payment platform. It is not a farmer's entity or public entity. Na DSS itakuwa ina manage over 19 billion shillings pesa za wakulima. Kwa hivyo hatuwezi amini watu ambao ni binafsi wa manage pesa ya wakulima kiwango hicho bila guarantee. We need some guarantees. We need to know how safe is our farmers' money with one individual bank called Cooperative Bank. We want some security and guarantee that if Cooperative Bank lumps up all the farmers' money in Kenya, how safe is our money? How sure are we that hamtaamka asubuhi mtuambie pesa yetu imepotea kama ilivyopotea wakati wa Moi mwaka wa 1999? Namba pili, sisi hapa Kiambu tumezoea kufanya kazi na benki zingine kama Equity, Family Bank, Tai Sacco, K-Unity na zingine nyingi zinazotusaidia hapa. Sasa mkituambia sisi wote tuende Cooperative Bank, kwa nini mnataka kuua banks zingine? Na hizo banks zimeajiri watoto wetu. Why don't you allow us to use any other payment platform that is available? Kwa hivyo hii monopoly ya Kenya ya Cooperative Bank iko na tashwishi, tunataka kujua. Ya tatu, kahawa yote yetu inauzwa kule Nairobi Coffee Exchange. Na kahawa ikiuzwa kule Nairobi Coffee Exchange, inasemekana ya kwamba pesa itakuwa inalipwa directly kwa mkulima kutumia M-Pesa, which is okay. Lakini tunauliza huyo mkulima, kwa sababu anapelekanga kahawa yake isiagwe at the pulping station, ile tunaita hapa mashinani factory, na hiyo kahawa ikisiagwa iko na malipo. Lazima tulipe maji, lazima tulipe stima, lazima tulipe wafanyakazi, mawatchman, lazima tu maintain hizo factories. Mkilipa wakulima directly kwa simu zao kutoka headquarter, mkilipa direct, huyo mkulima atawezaje kurudisha pesa kwa factory ndio alipe hizo bills? Si mtaua factories na muue cooperatives. Ya mwisho, hiyo rate yenye mtatumia kulipa mkulima nayo mtakuwa mnaicalculate aje? Kwa sababu sisi huwa tunafanya cumulative aggregation of coffee. Tunachukua the average sale, tuna divide na the number of kilograms, tunalipa wakulima rate yao ya kahawa, ya pesa yao. Sasa mkitulipa mimi kilo zangu 100 na huyu mwingine, rate mtatoa wapi? Mtatoa, how will you remove the rate? How will you conclude the rate? Ukiangalia vile huwa tunafanya, huwa tuna calculate vitu kwa blackboard kwa factory, tunatoa rate. Sasa hiyo rate mtakuwa mna calculate mkiwa Nairobi. And because we have over 45 million active farmers in Kenya wenye wanalima kahawa aggregatively, how are you going to manage complaints, errors, mistakes za kutuma pesa kwa individual farmers? Hamjatuambia mtu akikosa pesa yake ataenda wapi? Hamjatuambia kama pesa ilienda kwa mtu mwingine kimakosa tutafuata wapi? How will you manage all those transactions? Alafu mnatuambia mnataka kuuza kahawa yetu na grade ya double A, grade ya AB, grade ya TT, grade.
Ya hiyo ingine inakuwa gani? C. Sasa niwaulize swali, ni kahawa mtauza ama mtaanza kwanza kufanya grading? Na hiyo grading mkiuza na grading na mnataka kufine every grade, mnaifine transaction fee. How will you know yangu ilikuwa double A na yangu ilikuwa C na unataka kunilipa in 7 days? You want to tell me you will do the magic in 7 days? You will be able to do that whole magic na unilipe in 7 days? Hapana. Mimi kama mjumbe wa Githunguri na mkulima wa Kiambu County nimeungana na wakulima wote wa Kiambu County ambao wameungana hapa leo. Wakulima eh? Wakulima. Na wakulima wangu wamesema wamenituma kwako Oparanya, na hii ni ya mwisho kwa sababu tulikutana na wewe pale Ndumberi. Wameniambia nikwambie hiyo maneno ya direct settlement system, kutuma pesa kutoka Nairobi Coffee Exchange kwa simu za wakulima. Hawa managers wa factories and societies wamekataa. Mumekataa? Mumekataa? Wamekataa. Na kwa sababu ni kama husikizi, ulikuja Ndumberi tukakwambia hatutaki, ukaenda Kirinyaga ukaambiwa hawataki, umeenda Meru wakakwambia hawataki, ulienda Murang'a wakakwambia hawataki, ulienda Kipkemoi wakakwambia hawataki, ulienda Baringo wakakwambia hawataki. Sasa wewe utaanza kuuza kahawa yako wewe mwenyewe, lakini kahawa yetu sisi wakulima hutapata hata kilo moja kama unataka kutumia kifua kuuza kahawa yetu. Wakulima wangu tumekubaliana hivyo? Tumepatia ofisi ya Kiambu County Coffee Union ambayo iko hapa, imesimamiwa na Bwana Kang'ethe, ako hapa, officers wako wako hapa, na tumewapatia nguvu wafanye lile lolote linalowezekana on behalf of our farmers to make sure they represent us everywhere. Hata kama ni kwenda kotini, waende kotini, kwa sababu Oparanya we will not allow you to take monopoly of our coffee, dictate how our coffee is going to be sold, dictate how our coffee is going to be paid. Oparanya, kahawa ni yetu, mchanga ni yetu, mali ni yetu, na wewe ni ofisa wetu. Ututii ama tukufire, we fire you for not listening to what we are saying. Hiyo maneno unakuja kwa factories unatumia nguvu kuchukua numbers na pin numbers za wakulima wetu. Umeingia kwa mafactory zingine, unatuma officers wanakuja wanatisha wakulima ati wapatiane namba zao za simu, pin numbers, ID numbers, ndio uanze kuwalipa kahawa without agreeing with the management of the coffee societies. Tumekukanya, hatutakupatia data ya wakulima wetu uanze kuwatoa ushuru, income tax, vile unapanga. Na sisi ni werevu, tunajua hiyo circular umeandika na unasema unataka kuiweka nguvu mwezi 8 mwezi wa Julai. Hiyo regulation ama circular mimi sijaiona bunge, na mimi ni mwanabunge. Kama you want us to help you, bring that circular kule bunge, tengeneza sheria, wacha wajumbe ambao wanasimamia wakulima wakusaidie vile utapata pesa yako kutoka kwa wakulima. Ile ni halali. Oparanya, you are not the first minister wa cooperatives. Na umekuja ukapata cooperatives zimetengenezwa na zinadumu. We are not going to allow you to do anything that is going to collapse our cooperative movement in Kiambu County. Umebypass county government, hujapitia kwa county kwenda kuchukua data ya wakulima. Umebypass leadership like MPs and senators, unaenda direct kwa wakulima kuitisha data yao, ati uanze kuwatumia pesa kutoka kwa Nairobi Coffee Exchange. Wacha tukuambie ukweli, hizo benki ambazo unataka kubypass ndizo zimesomesha watoto wa wakulima hawa. Tunaendanga huko tunachukua loan kidogo, tunasomesha watoto. If you really want to pay a fair play, why don't you involve every other bank? Involve every other bank kulipa wakulima wa kahawa, wacha kuforce bank moja ile ndio Money per transaction of coffee sold in terms of grade. Nataka nitangazie wakulima wa kahawa Kenya hii, mkiruhusu Oparanya na serikali ya William Ruto itumie hiyo njia ya direct settlement system, wacheni niwaambie wakulima wa Kenya, jitayarisheni, mtakuwa mnaibiwa 450 million every day kutoka kwa Nairobi Coffee Exchange. Na mimi nimefanya hesabu. Wakulima mtakubali? I am not here to incite. I am here to give my farmers facts. And these are the facts. Mumesema mnataka kutosha every transaction ya kahawa ikiuzwa kule munanda ya kahawa per grade. We normally have 9 grades of coffee ambayo inauzwa kwa munanda ya kahawa. Kama kila grade mtatosha 100 shillings per grade transaction sold. 100 shillings per grade, and we have 9 grades. On average, we normally have 45,000 transactions done at the auction. So let's do our maths. 45,000 transactions times 9 grade. How much is that? That is 40,500,000 per day. 40 million per day. How many times do we sell coffee at the auction per week when we are active? We sell once. So in a month, we'll be losing about 120 million shillings only to transactions. And please note, hiyo ni fine ya Nairobi Coffee Exchange. Hiyo pesa itatumwa na M-Pesa. Every transaction ikitumiwa mkulima huyu ni 100 shillings. Mkulima huyu ni 100 shillings. Mkulima huyu ni 100 shillings. We have about 2 million active farmers of coffee wenye wanalipwa pesa ya kahawa. Wacha tufanye mahesabu sasa. So kama hiyo pesa itakuwa inatumwa per week kwa wakulima, it is 2 million times 100 shillings per transaction times 9, because there are 9 grades. Do your maths. So per day, pesa ya wakulima wa kahawa ikitumwa na M-Pesa kutumia DSS, tutakuwa tunapoteza 1.8 billion. Unanipata? Mimi nafanya mahesabu. I have multiplied the number of farmers in Kenya on average 2 million farmers. We normally have 9 grades of coffee, isn't it? Ama ni aje? Do your maths. So William Ruto, serikali yako kupitia Oparanya mwenye ulitoa opposition ukaleta kwa serikali, ndio hiyo sasa imeleta pesa mfukoni. Hiyo ni pesa mfukoni kuweka ama kutoa? Ni kuweka ama ni kutoa? Na tukiongea tunaambiwa ni siasa. Hii ni siasa ama hii ni maendeleo? Lazima nikuje nitetee wakulima wangu. Mimi ni mkulima pia. So William Ruto, you are minister for cooperative. Bwana Oparanya hajui kufanya kazi ya kahawa. Amekuja juzi, amepata wakulima wameanza kupata pesa mzuri, ndio huyo amekuwa mlafi. Sasa wewe Oparanya, wakulima wamesema upande hapo. Wewe pande hapo. Wewe wachana na kahawa yetu. Rĩu tũroiga atĩrĩrĩ gũkũ Kiambu, nginya nĩ ndathithina nĩ ũrĩa ndaria na hinya. Nĩ kũrakara. Tũroiga atĩrĩrĩ gũkũ Kiambu, twĩ gũkũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ union itũ ya Kiambu. Na twĩna leadership ya union haha, twĩna Bwana Kang'ethe harĩa nĩwe chairman, na twĩna wabici yake hau ya athuri acio serious. Na haha tũrepresentetwo 25 cooperative societies za Kiambu. Cooperative societies ziko na factories nyingi sana. Here we represent over 110,000 farmers wa kahawa hapa Kiambu County. Tukite gũkũ kwaria ũhoro wa DSS, Direct Settlement System, ĩratuĩka ĩgwĩkwo kĩa hinya nĩ ministry ya society ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Mheshimiwa Oparanya. Na Oparanya arageria kũrehe ũhoro ũyũ kĩa hinya tondũ nĩerĩgĩte gũka gũkũ Kiambu haha Ndumberi, na tũkĩmwĩra tũtirenda nyamũ ĩretwo DSS, na ndarĩ kuo. Agĩthiĩ Nyĩrĩ akĩrwo o ũguo, agĩthiĩ Kĩrĩnyaga akĩrwo o ũguo, agĩthiĩ Mũrang'a arĩmi makĩrega. Mararega nĩkĩ? Mararega nĩ tondũ wa rĩrĩ, ndũngĩendia kahũa gakwa kũrĩa mũnanda-inĩ wa kahũa Nairobi, Ũndũmĩre mbia na M-Pesa thimũ-inĩ yakwa na ndũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, kahũa kau karathĩirwo nũ, wocimani ũrĩa warũgamĩrĩire ararĩhwo nũ, bataraitha ĩrĩa ndoete gĩthĩi nĩgetha kahũa kau keruwe rĩ ĩrarĩhwo nũ, aruti a wĩra gĩthĩi kĩu rĩ makonyorire kahũa kau rĩ mararĩhwo nũ. Nĩ tondũ ithuĩ arĩmi nĩ twĩyũĩ, niĩ ũngĩndũmĩra mbia M-Pesa-inĩ rĩ, ũnjĩre nĩ wandĩha kahũa rĩ, nama no ngĩe na hinya wa gũcokia mbeca gĩthĩi. Mũndũ arĩhwo mbeca e thoko agũraga kĩmira kĩerũ, ũrĩa ũngĩ arĩhwo e baa ambaga akerathima akanyua kĩrĩa ekũnyuaga ekũnyoteire. Ũkana tiguo aciari? Koguo tũroiga atĩrĩrĩ, Oparanya okorwo nĩ ũrenda kahũa gathereme rĩ, kĩ ũtangĩtĩkĩra mbia icio ũroiga direct settlement system itũmagwo o ithĩi-inĩ o ũrĩa iratũmagwo. Andũ matũmĩrwo mbia gĩthĩi-inĩ kĩao rĩ, mambe marute mathirĩ mao, macoke magayane mbia ũrĩa magayanaga na marute rĩti me hamwe. Ũrarega gwĩka ũguo nĩkĩ? Ithuĩ tũroiga atĩrĩrĩ, okorwo nĩ ũrona mbeca citikinyagĩra arĩmi ciatũmĩrwo society, gĩtwĩtĩkĩrie tũkwĩre ũrĩa ithuĩ tũkwenda, no ndũkorage society na ndũkorage ithĩi. Nĩguo arĩmi nĩtwaiguithanĩria? Oparanya tũrakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ũrakwĩra atĩrĩrĩ kahũa no kendagio na grade atĩ double A, A B, T T, grade C, atĩ o grade yendagio kando rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũragũte njĩra. Tondũ kahũa gaitũ tũtukanagia kahũa gakwa kega na ka mũrĩmi ũcio ũngĩ ũraremirwo nĩ kũhũra ndawa, ũcio ũngĩ ũrarĩ na kahũa karahĩte nĩ mbara, tũgatukania, tũgakuana, tũkendia ke hamwe, tũgacoka twanengerwo mbia rĩ, tũgoka tũgeka mathabu, tũkoiga atĩrĩrĩ, iria twĩ nacio njega na njũru nĩ ici, nĩ tũgayanei. No ũguo nĩguo tũtũrĩte Oparanya, tondũ niĩ ndingĩhota kũrĩma kahũa ndĩ wiki, no ũyũ ndangĩhota kũrĩma kahũa e wiki, nĩkĩo tũnyitanaga. Rĩu we ũroka gũtwĩra atĩ arĩrĩhaga ngirĩndi, ũkarĩha, na warĩha rĩ, nĩ ũrĩrengaga ciringi 100 o transaction ya mũrĩmi ciringi 100. Niĩ ngeka mathabu ngoiga atĩrĩrĩ, arĩmi arĩa me bũrũri ũyũ wa Kenya rĩ, arĩmi milioni cigana? Milioni 2. Ũngĩtuĩka ũrĩ matũmagĩra mbia na M-Pesa wĩ Nairobi, ta njĩra atĩrĩrĩ Oparanya, mũremagwo nĩ kũrĩha mbeca cia cukuru cia capitation, mũgatũmaga mbia mathukuru gũtarĩ metagwo ghost schools, nĩ arĩmi a kahũa ũkũhota kũrĩha every week arĩmi milioni 2. Githĩ ndũrenda nĩgetha ũthondeke gĩthogothanio nĩgetha ũingĩrie arĩmi aku a maheni hau thĩiniĩ marĩage mbeca citũ. Koguo nĩ tũramenya ũrenda kũrehe gĩthogothanio Oparanya, nĩgetha kũu ũguo matanya-inĩ kũrĩa tũtangĩhota gũkũrũmĩrĩra rĩ, wĩkĩre andũ marĩrĩaga mbeca citũ, na nĩ twarega. Oparanya twakwĩra kahũa nĩ gaitũ, ithĩi nĩ citũ, thothayathĩ nĩ citũ, tĩri nĩ wa Ngai. Haleluya! Na tũtigũgwĩtĩkĩria ũke ũharaganie ũrĩmi wa kahũa thĩinĩ wa Kiambu County. Tumekataa, hatujakataa? Tumekataa. Sasa hii serikali ya William Ruto imezoea kufanya vitu kwa kifua. Tulikwambia hatutaki SHA, ukaleta. Tukakwambia hatutaki hii ingine mnaleta ya sijui mtoe MEMIS, muweke ingine inaitwa KEMIS, sijui KEMIS, sijui what. Kwa sababu mnatafuta pahali mtakulia pesa. Nyinyi kahawa tumekataa. Traditionally mmea wa kahawa unakuanga na watu ambao wako moto moto. Mutimere tutigwagwaga. Kana tugwagwaga. Ukitaka kucheza na maisha ya watu, guza kahawa. Na leo mimi nachemka hapa Kiambu kwa sababu nasikia tarehe 8 mwezi wa 7 nĩguo mũrenda kũrehe ũgarũrũku wa kũrĩha arĩmi a kahũa. Na ithuĩ nawe Oparanya ũgerie wĩke ũguo ũrageria gwĩka kĩa hinya. Tulikukataza na tumekataa. Na kwa nini Oparanya arega kũrehe circular ĩyo mbunge nĩkĩ? Nĩgetha tũmĩarĩrĩrie mbunge tuone kana nĩareka ũrĩa kwagĩrĩire kana ndareka ũrĩa kwagĩrĩire. Oparanya nĩ tũkũĩ ũrageririe kũrehe ũhoro ũyũ wa kũiya mbia cia arĩmi kũhĩtũkĩra Coffee Bill na kũrĩa Nairobi mbunge. Ajumbe arĩa meũĩ arĩa marĩmaga kũrĩa kũrĩmagwo kahũa makĩrega, na niĩ ndarĩ kuo. Rĩu tondũ nĩ twaregire Coffee Bill ĩkĩrwo ũhoro ũyũ, nĩkĩo ũroka na gacakura gaka ka mwanya nĩgetha woe mbia cia arĩmi a kahũa. Ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa gwekirwo 1999 Moi rĩrĩa arĩ hakuhĩ kuma wathani-inĩ atahirie mbia cia arĩmi kũhĩtũkĩra KPCU na mbia milioni Twaciona rĩngĩ ona rĩu nĩ tũramenya tondũ nĩ mũramenya nĩ mũraingatwo thirikari-inĩ ĩno, mũrenda gũtiga mwatahia mbia cia arĩmi a kahũa. Na rĩu rĩ, ona gũgĩtahia mbia mũtikĩrĩ ũgĩ, tondũ kũrĩ njĩra ingĩ ũngĩtahia nacio, no ti kũhũthĩra kawatho ona gatetĩkĩrĩtio kũrĩa mbunge ka maheni. Na Oparanya tũrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ na wĩre arĩmi, tondũ wokire ũramakora magĩtwara mbeca ciao na ũtonga wao mabengi marĩa me gũkũ matũũra-inĩ rĩ, ta rĩu gũkũ gwitũ Gĩthũngũri na Kiambu twĩna bengi ingĩ ciĩtagwo Equity, Family, Tai Sacco, K-Unity, GTC ya Gĩthũngũri. Githĩ kũu tikuo tũthiaga kũgĩra ndawa, mbeca cia ndawa? Oparanya, nĩkĩ kĩratũma wĩcirie hakiri-inĩ ciaku atĩ arĩmi aya no mateithĩkĩire Cooperative Bank? Nĩkĩĩ kĩu kĩna Cooperative Bank gĩtarĩ na bengi iria ingĩ iria itũraga itũteithĩtie gũkũ? Andũ aya ĩyo ĩ thĩinĩ, kũratuĩka kũrĩ andũ me thĩinĩ wa kambuni ĩyo na marutaga wĩra thĩinĩ wa Cooperative Bank. That is conflict of interest. Na ithuĩ kambuni ĩyo tũtimĩũĩ tondũ hatirĩ ũtonga wa arĩmi. Ĩyo nĩ private limited company. Tũtigwĩtĩkĩra bilioni citũ hakuhĩ 20 cia arĩmi a Kenya othe ciĩkĩrwo thĩinĩ wa kambuni ĩmwe tũtoĩ ene nĩa, tũtoĩ metĩkĩririo nũ, matuĩke nĩo marĩtũbangagĩra ũrĩa tũkũrĩhwo na matwĩkagĩrĩre transaction cost, every transaction and every grade of coffee. Wakulima wangu, mumekataa hamjakataa? Mumekataa hamjakataa? Tarehe 8 mwezi wa 7, muthenya ũrĩa mugĩte nĩguo mũgekĩra hinya circular ĩyo, nĩ ithuĩ na inyuĩ. Mwekĩra mũthenya ũcio circular ĩyo hinya, arĩmi othe a Kiambu County a kahũa kanini na kanene tũgatũngana haha Ndumberi Stadium na tũgoka kũrehe thĩna mũnene mũno wa gũkwĩra wachana na Mariet. Na nĩ niĩ ndatangatha mweri cigana? Mweri cigana? Mweri 8 wa 7. Wona circular ĩyo Oparanya arabanga gwĩkĩra hinya yekĩrwo hinya mweri 8, mweri 9 nĩguo tũgoka haha tũmũhe mũthenya ũmwe wa kũmenya kana nĩekĩra hinya. Nĩguo tũgacemania Ndumberi Stadium, arĩmi othe a kahũa a Kiambu County, arĩmi 110,000, 110,000 farmers, tupatane hapa Ndumberi Stadium, tumwambie Rais William Ruto na Oparanya, mali ni yetu, kahawa ni yetu, pesa ni